Upungufu wa madini chuma ni mojawapo ya sababu kubwa ambayo hupelekea upungufu wa damu. Upungufu huu hutokea pale ambapo mwili unakosa madini chuma ya kutosha katika kutengeneza aina ya protini ambayo inaitwa hemoglobin. Aina hii ya protini hupatikana katika chembechembe nyekundu za damu na kazi yake kubwa ni kusafirisha oxygen kupeleka katika sehemu mbalimbali za mwili. Upungufu wa madini chuma hupelekea mtu kuonyesha dalili za upungufu wa damu. Dalili hizi ni kama mwili kuchoka, kichwa kuuma, kukosa pumzi, kusikia kizunguzungu na wakati mwingine hata kuona giza. Kuna sababu kuu tatu ambazo husababisha upungufu wa madini chuma. Ya kwanza ni kula chakula ambacho hakina madini chuma ya kutosha. Sababu ya pili ni utumbo unapokosa uwezo wa kufyonza madini chuma katika chakula. Sababu ya mwisho ni upotezaji sugu wa damu, na hii hutokea kwa mfano wamama wanapotokwa na hedhi nyingi kupita kawaida, lakini pia kuna magonjwa ya mfumo wa chakula ikiwemo na vidonda vya tumbo. Mtu yoyote anaweza kuathirika na upungufu wa madini chuma, lakini kuna makundi ambayo yanaweza kuathirika zaidi. Hii ni ikiwemo na watoto wadogo chini ya umri wa miaka 5, wamama wajawazito, wanawake walio katika umri wa kubeba mimba, wazee, na kundi la mwisho ni wagonjwa wenye magonjwa yanayopelekea upotevu sugu wa damu. Matibabu ya upungufu wa madini chuma ni pamoja na kupewa virutubisho vya nyongeza vya madini chuma, lakini pia ni kutibu kisababishi kilichopelekea upungufu ule wa madini chuma. Na mwisho kabisa ni kufuata maelekezo uliopewa na daktari wako ili uweze kukamilisha matibabu na ugonjwa huu usiweze kujirudia tena. Upungufu wa madini chuma unaweza kuzuiliwa kwa kutumia chakula chenye kiwango kikubwa cha madini chuma, kutumia dawa za minyoo kwa wakati, hasa kwa watoto wadogo chini ya miaka 5, na kwa wale wamama ambao wanatokwa damu nyingi kupita kawaida au hedhi, kuonwa na madaktari wa kina mama kwa uchunguzi zaidi, lakini pia kutibu magonjwa kama vidonda vya tumbo. Na kwa wazee wanashauriwa kufanya uchunguzi wa mfumo wao wa chakula mara kwa mara. Kama utaonyesha dalili ambazo nimezitaja hapo awali, inashauriwa uende hospitali kuonana na daktari bingwa wa magonjwa ya damu kwa ajili ya uchunguzi na matibabu zaidi.